Ya na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai huna afya njema kabisa. Ya, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo haya ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona mbele yangu kuna mboga za aina nyingi sana. Yaani hapa tuna mint, tuna mint kama inavyoonekana, lakini pia tuna red cabbage, tuna broccoli, tuna cauliflower, tuna rosemary, tuna radish, tuna red beet au beetroot, tuna parsley. Zote hizi tunazo hapa. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo utazipata endapo utapenda kutumia mchanganyiko huu. Ndugu mtazamaji, endapo utachukua mchanganyiko huu alafu unausaga, mfano unaweza ukachukua baby spinach, lakini ukachukua jamii za cauliflower pamoja na spinach ambayo ina kikonyo kirefu. Basi ukichukua huo mchanganyiko unachuja tu ile juice, yaani usitumie blender ambayo unaweka maji. Blender nao kamua ipate tu juisi yake. Ndugu mtazamaji, ukitumia hiyo juisi itakusaidia sana kwa matatizo ya osteoporosis, kwa maana msuguano kwenye mifupa au kavu wa mifupa au kavu wa viungio mbalimbali. Ukipata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, matokeo ni dhahiri sana. Tena usizichemshe, yani hizi zioshe tu kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi na apple cider vinegar. Vioshe vizuri kabisa, vikamue upate juice, itakusaidia sana. Lakini pia kwa wanawake wale ambao wanakaribia kukoma au ambao wako kwenye menopause, wanakaribia kukoma hedhi, watumie mchanganyiko huu, itawasaidia sana. Kingine unaweza ukachukua red cabbage pamoja na white cabbage alafu ukachanganya na spinach. Mfano wale wanawake unakuta anakwambia mguu unawaka moto, natoka kuna jasho usiku, sijui nina upungufu wa magnesium, sijui calcium. Changamoto nyingi zile menopause symptoms, watumie mchanganyiko wa hivi vitu viwili, wanakamua juisi piwa bila kuweka maji, ya itawasaidia sana. Unapata glasi yako moja kutwa mara tatu ndani ya siku 21 na matokeo ni dhahiri. Ya, kwa wale ambao wanataka wapunguze uzito, ukichukua hii parsley ukachanganya na coriander, unaweza ukachanganya na mint, alafu ukasaga juice baada ya kuosha kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi, matokeo makubwa utapata na utaimarika zaidi. Obesity, nyama zembe, mchanganyiko wa hivi vitu vitatu. Na ndio maana ndugu mtazamaji, leo nimewaletea faida ya hivi vitu. Kwa hiyo unatumia glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14 au mpaka pale utakapoona mwili unapungua, itakusaidia sana. Jamii za broccoli kama unavyoona unaweza ukachanganya na cauliflower. Hapa kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo sugu, pia ana gesi, ana matatizo ya tumbo. Nafikiri hata nyinyi mnaona makampuni mengi yanayozalisha food supplement wanatengenezea dawa zao tena vidonge, na pia unaweza ukaongeza na red cabbage. Huu mchanganyiko unaouona ukiuchanganya vizuri, ukiusaga vizuri, ukatengeneza juisi yake piwa, I say vidonda vya tumbo vitakoma, gesi itakoma, matatizo ya colitis itakoma, inflammation kwenye colon, matatizo yote ya tumbo yote itakoma. Utapata choo vizuri kabisa. Kwa hivyo utatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21, utapata matokeo mazuri. Hata wale ambao wananyemelewa na saratani au wale watu ambao wana saratani, kama unajua una saratani ya utumbo, hebu tengeneza mchanganyiko. Unafikiri unaona? Tengeneza juice pure, usiweke maji. Yaani pata blend nayo kamua. Alafu unaviosha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi na apple cider vinegar. Tumia glasi moja kutwa mara tatu kama tatizo ni kubwa. Ndani ya siku 21 wekeza huko hadi miezi mitatu, kapime, utapata matokeo mazuri sana. Kwa wale wenye uric acid, uric acid ni nyingi, chukua hizi mboga, tengeneza juisi yake. Unaona, unatengeneza vizuri, unachanganya na huyu jamaa, unaona, alafu unasaga juisi yake, unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Nafikiri uric acid itaondoka, na wakati huo utakuwa umeacha pombe, utakuwa umeacha vinywaji vya sukari, utakuwa umeacha jamii za kahawa na kadhalika, na utapata matokeo mazuri sana. Hii ni rosemary. Rosemary kwa mtu ambaye ana tatizo kwenye mfumo wa upumuaji, lakini pia ana shida kwenye system ya mifupa, kinga ziko chini, rosemary inapandisha kinga. Penda kunywa chai yake glasi moja kutwa mara mbili, Mpaka pale utakapokaa vizuri. Itakusaidia sana kupandisha kinga zako. Aidha, unaweza ukazichanganya pamoja na mint. Hii ni mint, vyote vinanukia, vinanukia vizuri. Unavichanganya, unapata chai yake, unatumia vizuri kabisa. Na hivi vitu, ndugu mtazamaji, kwa mfano hapa sisi tumewasha vizuri kabisa, tumeosha vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia mabichi vizuri na ukakaa vizuri, hata ngozi itanawiri pia. Kwa hiyo mchanganyiko huu itakusaidia sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umeona kwamba kupitia kwenye jamii za mboga mboga za majani zenye ukijani namna hii, hata saratani inakimbia, seli zetu zinafurahia, mwili unachangamka endapo tutabase na hivi vitu, na ikiwezekana tutumie katika ubichi wake, tutapata fibers nyingi, tutapata phytochemicals mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye huu mchanganyiko, hizi jamii za mboga, na hatimaye tutakaa vizuri kabisa, afya itaimarika. Katakata, changanya hii, unaona mbichi, katakata, cauliflower, unaweza ukachemsha kidogo tu, mfano huyu na huyu unaweza ukachemsha kidogo tu, lakini hizi zingine unaweza ukanani, baadaye unatumia, utakaa vizuri na utanawiri na mwili itapendeza sana. Usikose kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.